Mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Trans East Africa? Leo na story mbili kuhusiana na dada yake Alikiba ambaye anajulikana kama Zabibu Kiba, lakini pia Piere Liquid ambaye ni mzee wa Liquid. Tukianza na Piere mzee wa Liquid, yeye kama yeye hivi sasa wanakuambia kwamba hakuna anayejua kesho yake. Piere Liquid kutoka kwenye udalali, kukaa kijiweni, kula kwa mama ntilie, mpaka sasa apata breakfast yake ndani ya 5 star. Don't give up jomba, au sio? Wanakuambia siku zote usikate tamaa katika maisha, kwa sababu hujui ni wakati gani Mungu amekupangia wewe kuweza kufanikiwa. Jamaa huyu amezeeka, lakini pombe imempandisha juu. Hayo maneno yake kila mahali watu wakimuona wanafurahia. Kwenye Tetema ameshine pia, maneno yake yametumika kwa Rayvanny pale alivyoimba Liquid, sijui fire, mama nakufa, imeshine na imezidi kupamba moto. So jamaa amepata matrip kwenda Marekani, kuja 254 hapa nchini Kenya. Ni hivyo, so usikate tamaa mtu wangu. Toa comment yako kuhusiana na Pierre. Wewe unadhani ni kitu gani kinachomfanya zaidi azidi kushine? Ni hayo maneno tu ama ana nyota ya kushine? Ni Morning Star bana. Apart from that, ni birthday ya dada yake Alikiba, Zabibu Kiba, ambaye pia ni mtu ambaye asiye maarufu, huwa hafanyi vizuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini tumkumbuke kwa kumuishi happy birthday dada Kiba, ambaye pia ni moja katika mafanikio ya Alikiba, ambao Alikiba sasa hivi ni star anayefanya vizuri katika mitandao ya kijamii na maisha ambayo yanawazunguka watu tofauti tofauti kwa kuwapa burudani. Toa comment yako hapo, usisahau kusubscribe mtu wangu. Tupia comment kuhusiana na Pierre, lakini pia tupia comment yako kuhusiana na dada yake Alikiba ambaye inajulikana kwa jina la Zabibu Kiba, ambapo Alikiba pia amemwishi dada yake katika ukurasa wa Instagram. Msikilize hapa Pierre kwa kumalizia tu akisema maneno yake haya.
Gambe lake vizuri. Mamilo, kumbe umeweka AC namna hii? Inanipuliza hata gambe lote naondoka nilokula jana kesho. Ah, Mamilo wewe una mambo mazuri. Ah, mimi ngoja nina mkojo na niuma. Mamilo.